Huu ni ukatili.
Na.
Mtu anakuja kuomba kazi, amepata cheti chake, unamwambia usipolala na mimi sikupi kazi. Kazi ipo, ila cha kwanza nikubalie. Hivi hata hayo mapenzi unayafanya kivipi? Lijitu umekutana nalo siku mbili tu, Hata umeme unaweza ukawaka kwenye mwili wako, si unakuwa unaburuzwa tu kama nani?
Ndio.
Naongea na watu hapa, nazungumza na nani? Una tabia ya kuwadhalilisha wanawake ili uwape kazi kufuatana na cheo ulicho nacho.
Amina. Amen.
Mungu atakutengua kuanzia leo ninapozungumza nawe.
Amina.
Heshimu nyumba yako.
Amen.
Kama unataka mke, omba Mungu akupe mke.
If you want a wife, ask God to give you a wife.
Amina.
Usimnyime mtu haki yake ya kuchagua.
Amen.
Don't
Usimnyime mtu haki yake ya kihisia.
Amen.
The right, the gender rights.
Huu ukatili mnaotengeneza, huyu mtu mnamwandaa kuwa mtu mbaya sana mbeleni,
What you prepare
Amina.
kwa sababu ule ukatili unaompa na yeye atatafuta wa kumlipiza.
Yes.
Bosi ni wa kiume, anakwambia kazi ipo, interview umepata,
Amen.
You have passed the interview, but there's many one
lakini kumebaki kitu kimoja tu,
Yes.
thing.
I love you.
I love you so much.
I love you hapa ofisini, I love you imetokea wapi?
I love you in the office.
Amen.
Surely.
Au I love you unaitafsiri vipi?
I don't know how you interpret I love you.
I love you au nimekutamani?
I love you or I've desired you.
Amen.
Unaelewa maana ya upendo?
Do you know the meaning of love?
Upendo haujengwi siku moja.
Love is not built in one day.
Amen.
Upendo ni connection.
Love is a connection.
Unaweza ukamwona mtu ndani yake moyo ukaanza kuungana naye,
You can see him And then see your heart
Amen.
lakini kwa kumwangalia siku moja, nimekupenda, naomba tukutane hoteli fulani, kesho tu utapata kazi.
connects. But one day you love someone, let's meet in the hotel, and tomorrow you get a job.
We ni shetani.
Amina.